Walio chini sana aweze kuwainua na kuwaketisha mahali pa wakuu. Amen. Leo basi kupoteza muda, ninao muda mchache wa kusema na wewe kwa habari ya neno la Mungu ambalo Mungu amenipa kusema na wewe katika mchana wa siku ya leo. Na somo ambalo tutakalo kwenda kuangalia katika mchana wa siku ya leo lina kichwa kinachosema tambua kusudi au tambua makusudi ya Yesu kuzaliwa kwetu. Tambua makusudi ya Yesu kuzaliwa kwetu ili uweze kupata kile alichokusudia kuleta kwako. Tambua makusudi yaliyofanya Yesu azaliwe kwetu. Tambua kusudi au tambua makusudi yaliyofanya Yesu azaliwe kwetu ili uweze kupokea kile alichokusudia kukileta kwako. Sema amina kama unanielewa. Mungu alipokaa kikao mbinguni mpaka akaamua kumtoa Yesu Kristo aje kwetu, yaani azaliwe kwetu, kulikuwa na kusudi kubwa sana na kumleta kwa bahati mbaya. Kumbuka ya kwamba Adamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu katika bustani ya Eden alitenda dhambi, na ile dhambi aliyoitenda ikapelekea dunia nzima kuishi chini ya utumwa wa dhambi na hukumu zilizotolewa baada ya anguko la mwanadamu pale bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu akaona ya kwamba Adamu wa kwanza niliyempeleka pale bustani ya Eden, nikamwambia ya kwamba kazae ukaongezeke, ukailisi nchi na kuitawala kila kitu kilichomo. Yule Adamu wa kwanza ametenda dhambi na amepoteza mahusiano yangu, amepoteza yale mahusiano kati yangu ya mimi na yeye. Mungu akaamua kutengeneza mfumo mpya ili amtafute huyu mwanadamu ambaye alipotea na alimwasi katika bustani ya Edeni. Mungu akaona afanye nini? Akaamua avae mwili aje kwetu, azaliwe kwetu kwa makusudi maalum. Lengo lake kubwa ni kumtafuta huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa akaruhusu Yesu azaliwe kwetu katika ule mji wa Bethlehem. Biblia inaniambia Yesu akazaliwa zamani zile za mfalme Herode, akazaliwa kwetu kama mwanadamu akipitia kwenye tumbo la Bikira Mariamu. Lengo la Mungu kutengeneza hivyo vyote, alikuwa na kusudi kubwa na huyu mwanadamu, japokuwa huyu mwanadamu alikuwa amemwasi na ametenda dhambi, lakini kwa vile Mungu wa upendo akasema hapana, sitamwacha huyu mwanadamu akae hapa hapa, nitatengeneza njia nyingine ya kumtafuta huyu mwanadamu niweze kumrudisha tena. Ndiposa akatengeneza hii habari ya Yesu kuzaliwa kwa kusudi maalum. Amen. Na Yesu kuzaliwa kwetu, narudia tena kusema, si kwa bahati mbaya, alizaliwa kwetu kwa makusudi maalum. Sasa katika mchana wa leo nataka tukaangalie makusudi matatu yaliyomfanya Yesu azaliwe au aje hapa duniani akae na sisi hapa. Kwa nini tutambue haya makusudi matatu? Kwa nini tuyajue? Kwa sababu tukiyajua ni yapi yaliyomfanya Yesu azaliwe kwetu, tutakwenda moja kwa moja kwake na kumwambia, tunajua ulizaliwa kwa kusudi hili, naomba ulitimize kwangu na niweze kulipokea, na unalipokea kwa jina la Yesu. Ni ngumu sana kupokea kitu au ni ngumu sana kukipata kitu usipojua ya kwamba ni haki yako. Unajua, unaweza ukaishi katika changamoto fulani, kumbe changamoto hiyo Yesu alikuja kuzaliwa ili aitatue, lakini kwa vile haujui Ni kusudi gani lililofanya Yesu azaliwe? Unaweza kuwa umebakia kukaa hapo, kumbe Yesu alikujaga kabisa akaisha imaliza kabisa shida hiyo, akamaliza jambo hilo. Kwa vile tu hujajua ni kusudi gani lililofanya awepo hapo, unaendelea kubaki kwenye hiyo nafasi. Sikiliza, ukija kanisani usipojua kusudi la wewe kuwepo hapa, utaingia na utatoka kama ulivyoingia. Tuko pamoja? Unaweza ukaolewa au ukaoa ukaingia kwenye ndoa, ndoa hiyo ukaiona ni mateso na jehanamu ndogo. Lakini ukijua ni nini kilichonifanya niwepo hapa, utasimama kwenye hicho kilichokufanya uwepo hapo na kutembea kwa kile kile ambacho kimewekwa hapo kwenye hilo jambo ambalo uliloingia, na uwe na uhakika utaona kuna amani na furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikakuoneshe kwa muda niliopewa na Mungu kusema kwako makusudi haya matatu ambayo aliyofanya Yesu akaamua kuacha utukufu wake mbinguni akaja duniani ili aweze kuyatimiza. Na tutakapoyatambua haya, tutamwambia Yesu katika Krismasi ya leo, kabla tujavuka mwaka huu, tunatamani kutembea katika mambo haya matatu, kwa sababu ni kusudi lako lililofanya ukazaliwa hapa duniani katika jina la Yesu. Amen. Fungua kitabu kile cha Isaya. Leo natembea na kitabu hicho kimoja tu, kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 hadi mstari ule wa 7. Msomaji wangu, kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wake ule wa 6 hadi mstari wa 7. Nataka tukaangalia hapo mambo matatu kupitia kitabu hicho. Isaya sura ile ya 9 mstari wake wa 6 hadi mstari wa 7. Biblia inasemaje? Msomaji wangu apatiwe maiki haraka haraka hapo. Neno la Mungu linasemaje?
Isaya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 7, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ndiyo. Biblia inaanza kusema kwa ajili yetu sisi tulioko duniani mtoto amezaliwa, ambaye ni Yesu.
tumepewa mtoto mwanamume,
Anasema mtoto tuliopewa ni mtoto mwanamume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Jambo la kwanza analolisema, huyo mtoto aliyezaliwa, uweza wa kifalme uko mabegani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Anasema jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Jina la pili, yeye aliyezaliwa Yesu ni Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele,
Anasema Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Mstari wa 7 anasemaje? Amen.
Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
Yes. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Isaya anaanza kusema hivi, kwa ajili yetu sisi tulioko duniani mtoto amezaliwa. Yaani kwa ajili yetu sisi wanadamu ambao Adamu wetu wa kwanza au baba yetu wa kwanza Adamu alitenda dhambi akamkosea Mungu. Kwa ajili yetu Mungu akaamua azaliwe mtoto kwetu. Anasema tumepewa mtoto mwanamume. Huyo mtoto mwanamume tuliopewa, kusudi lake la kwanza la yeye kuja hapa duniani kuzaliwa, anasema ni kuleta ufalme wake Mungu hapa duniani. Sema amina kama unanielewa. Kusudi la kwanza anasema ni kuleta ufalme wake Mungu hapa duniani. Ndio maana anasema ataitwa mfalme. Ataitwa katika mstari ule wa 6 anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maana yake nini? Tunaposema kusudi la kwanza ni kuleta ufalme, maana yake alijua mwanadamu alipoasi kwenye bustani ya Edeni, shetani alikamata mamlaka na ufalme wa hapa duniani wa kumiliki na kutawala, akachukua shetani akajimilikisha yeye. Ndio maana Yesu alipokuja duniani, kabla hajasulubiwa, anaenda kule jangwani Fika jangwani, shetani anamwambia hivi, ukinisujudia mimi nitakupa miliki zote za ulimwengu. Unaweza kujiuliza, shetani ana mamlaka gani ya kumwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vitu vyote, kwa kuwa ninampa ninayetaka kumpa? Alikuwa na maana hii, Yesu umekuja hapa duniani sawa, lakini miliki yote ya hapa duniani iko chini ya mamlaka yangu, kwa kuwa Adamu wa kwanza aliuza pale bustani ya Edeni. Sasa ili Yesu arudishe ule ufalme, ile haki ya kumiliki na kutawala kwa mwanadamu, akaamua azaliwe kwetu ili akishuka duniani apokonye ufalme uliokuwa kwa shetani, aurudishe kwa mwanadamu anayemwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunapojua ya kwamba kusudi la kwanza Yesu kuja duniani ni kutuletea ufalme wake kwetu, tunao uhakika wa kusogea mbele za Mungu na kumwambia Mungu, hatutakaa chini ya ufalme wa shetani kwa kuwa ulikuja kuleta ufalme wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatutakaa chini ya mapepo kwa sababu mapepo ni mfalme wa shetani. Tutakaa chini ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ina maana sisi ni wana wa ufalme kwa kuwa Yesu alileta ufalme kwetu. Tunatishwaje na nguvu za giza? Tunaogopaje kukanyaga kijijini kwetu ambapo bado wanatambikia? Tunaogopaje mchawi akisema ya kwamba leo haulali, eti unaacha kulala? Unaogopaje adui yako akiinuka na kwenda kwa mganga, wakati Yesu alikuja akaleta ufalme wake hapa duniani ili kupitia ufalme wake sisi tuitwe watu wa miliki ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ina maana kila anayeokoka na kumpokea Yesu ni mtu wa miliki ya Mungu, kwa sababu Yesu alileta ufalme. Amen. Na ninachofurahi na kujivunia nichi, mtoto wa mfalme na yeye ni mfalme. Sijui kama unalifahamu hili. Kuna watu wanatembea kinyonge, wanajiona ni watu waliowekwa pembeni, wanajiona ni watu walioko duni, kwa sababu kuna watu baadhi wameinuka na kukudharau na kukuona si kitu. Hata katika siku ya leo ya Krismasi, wenzako wamekuja, wamependeza, wamevaa vitu vipya. Ukijiangalia wewe umevaa zile zile nguo za zamani ambazo mpaka wamekukalili, ni kama ile jezi za Simba na Yanga, wamekukalili nguo yako ile ile. Oh, unashangaa wenzako wamependeza, wamevaa na michuchumio, wao wameniga zile ndala za bata. Ukijiangalia ndala zako za bata, unamwangalia mwenzio na mchuchumio, unajidharau, unakaa pembeni. Sikiliza, wewe si mtu wa chini, swala ni muda tu kufika katika jina la Yesu Kristo. Muda ukifika, wewe mwana wa ufalme, na Yesu atakuinua juu katika jina la Yesu Kristo. Acha kujidharau, wewe ni mtu wa ufalme na ufalme yuko ndani yako. Hayo unayopitia kupungukiwa ni swala la muda tu. Acha muda uongee. Amen. Kila jambo lina muda wake. Acha kujiona wewe duni na umekuja kanisani kusherehekea Krismasi, unajiangalia mavazi yako, unajidharau kabisa, unajiona wenzako wamependeza, wewe uko hivyo hivyo, na umefika mahali umejiona ni kama hustahili kuwepo katikati yao. Unastahili kukaa katikati yao kwa sababu wewe ni mtu wa ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha kuangalia mahali unapopita sasa, angalia ni mfalme kakukusudia nini ndani yako. Ikiwa mfalme ameleta ufalme kwako na wewe ni mtu wa ufalme wa Mungu, hatakuacha upotee na uangamie, lazima atakupigania. Anasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Kama tuliyemwamini na kumweka moyoni, uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Uwe na uhakika na sisi ndani yetu tutatembea na uweza wa kifalme. Uweza wa kifalme ni uweza wa aina gani? Ni uwezo wa kuamuru nguvu za giza zikashuka chini na zikatutii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa kifalme ni uwezo wa aina gani? Ni uwezo wa kuamrisha yale mambo ambayo hayawezekani yakawezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huo ndio uweza wa kifalme. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Ukishajijua uwezo wa kifalme uko ndani yako, hauna haja kuogopa changamoto unazokutana nazo. Na jana nilihubiri nikasema hivi, ukiwa mtu wa mwana wa ufalme, changamoto ikija juu yako utaiona ni fursa ya kupita na kwenda kwenye mafanikio katika jina la Yesu. Ukiwa mtu wa mwana wa ufalme, ukiinuka changamoto ambayo kwa akili yako unaona ni ngumu, utamfuata baba yako mfalme aliyeleta ufalme na kumwambia, Baba, naomba unisaidie hapa nivuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kulingana na muda wangu nisogee mbele. Kusudi la pili lililofanya Yesu aje hapa duniani, kusudi la pili lililomfanya Yesu aje duniani, alikuja kuleta ushauri mzuri kwa watu wake. Alikuja kuleta ushauri mzuri, kuleta ushauri mzuri kwa watu wake. Ndio maana ukisoma katika sura hii ya 9 mstari huo wa 6 anasema bii yake hapo, anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Amen. Yesu alipokaa mbinguni akajua bila shaka duniani kuna watu ambao watapita, wataokoka na kuniamini mimi. Wakipita katika Ukristo watakutana na maneno ya kuumiza, watakutana na maneno ya kuvunja moyo, watakutana na vitu vya kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo akaona aje duniani ili akikutana na mtu ambaye amekata tamaa kwa mambo yaliyomuumiza, aweze kuleta ushauri ambao utamvusha katika pito lake na yeye atafanikiwa na kuvuka. Maana yake nini? Ukitambua ya kwamba Yesu alizaliwa ili kwa kusudi la kuja kuleta ushauri ulio mzuri katikati ya changamoto utakayopitia. Oh, katikati ya akili yako kufika mwisho, utamwendea mshauri wa ajabu, utamwambia Yesu, kwa akili zangu hapa nimeshindwa, ninavukaje? Alafu kisha mwambia hivyo, yeye anasema kwenye kitabu cha Zaburi, nitakushauri nikikuongoza, jicho langu likikutazama, ili uweze kufanikiwa. Na anasema kwenye kitabu cha Isaya, mimi ndiye nikufundishaye ili uweze kupata faida kwa ajili ya utukufu wangu. Uwe na uhakika, ukijua Yesu ni mshauri wa ajabu, hautafika mahali uumizwe uache kumkimbilia yeye. Utamkimbilia mshauri wa ajabu, atakupa password ya kuvuka kwenye hilo pito unaloliona kwako ni gumu. Amen. Sikiliza, ushauri wa wanadamu wanaweza wakakushauri wakati unaonesha mafanikio kwao, lakini wakati wa pito lako, hata wale ambao uliwategemea uwapelekee shida yako wakushauri, utasikia wanakushauri leo hapa, alafu kesho wanakutangaza shida uliyokuwa nayo. Hao ndio wanadamu. Utawapelekea shida yako leo ya kwamba unapitia changamoto kwenye ndoa yako, unamwambia ndoa yangu inapitia changamoto kubwa, baba ndani kabadilika, ni shauri ninafanyaje? Baada ya kumwambia tu, atakushauri ya kwamba vumilia, alafu ukimpa kisogo utasikia pembeni anakusema, anasema msimwone yule mama anapendeza, msimwone kavaa na gauni nzuri, msimwone ananawiri, ndoa yake ina shida ya kutupwa. Oh, wewe unatembea unajiona umevaa nguo, kumbe wameisha kuvua zamani. Hao ndio wanadamu mpendwa. Katika changamoto ambayo unaiona ni ngumu kwako, jifungie ndani, waambie mshauri wa ajabu, hapa nimekata tamaa na akili zangu zimefika mwisho, ninaomba ushauri wa kuvuka. Oh, mshauri wa ajabu atakushauri ushauri ambao ukitoka hapo utaitwa mshindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nikwambie, haijalishi utapita mahali changamoto ni ngumu, hauna mtu wa kumweleza. Katika mchana wa leo nataka nikwambie, wa kumweleza ni mmoja tu, ni Yesu Kristo aliyezaliwa kwa ajili yako ili aweze kuleta ushauri wa ajabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, wakati wewe unaenda kuomba ushauri kwa habari ya mahusiano yako, wako watu wanaoga dawa kwa waganga ili wampate huyo huyo unayemuona mwenye sura ya tafadhali nipigie. Amen. Wakati wewe unamuona na shepu kama mshumaa, kuna Wenzio wanaoga dawa kwa mganga wa kienyeji ili waiweze kupata huo wa mshumaa. Wakati unamuona baba mume wako ana shepu kama mbwa anajinyoosha, kuna watu wanaoga ili wapate huyo huyo mbwa anayejinyoosha. Alafu katika changamoto unayopitia ndio unawaomba ushauri. Eti unajua huyu ni patina wangu kwenye maombi. Mtumishi, Biblia imesema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja, maana mkiwa wawili, mmoja akianguka mwingine atamshika mkono. Sasa na mimi natafuta mtu wa kuomba naye, wa kuomba naye sio mmejikunja, mnaomba mnaomba, baada ya maombi anaenda. Msimuone yule dada vile ana mateso wewe, tukiingiaga naye kuomba mpaka analala analia. Wewe unatoka nje unatembea unajiona umevaa, kumbe umeshavuliwa nguo zamani. Kanisa zima la Efeso linajua matatizo yako. Kila muumini hata akiingia leo anasotewa. Usimuone yule ana matatizo makubwa. Mpendwa, jifunze kuwa na siri ndani yako na kumwendea mshauri wa ajabu akupe password ya kuvuka hapo. Karne tulionayo sasa hivi ni karne ya kumpenda kila mtu na si kumwamini kila mtu. Biblia imetuagiza hivi, pendaneni nyinyi kwa nyinyi, haijasema aminianeni nyinyi kwa nyinyi. Sikiliza, mwanadamu anabadilika, acha kumwamini mtu. Nataka nikwambie hivi, nikupe pole wewe ambaye umeweka tumaini lako na imani yako 100% kwa mwanadamu. Mwanadamu analala leo, akiamka kesho ameamka na wazo jingine. Acha kutembea na kumwamini mwanadamu. Hakikisha siri yako ya ndani yako anaijua Mungu wa mbinguni, yeye ambaye ni mshauri wa ajabu, yeye ambaye akijua ya kwamba kuna mahali umekosea na umemtenda yeye dhambi, yeye anasema damu yangu na rehema yangu inanitosha, mwanangu, nimekusamehe, nimekuhesabia upya tena. Huyo ndio wa kumkimbilia peke yake, yeye ambaye katikati ya udhaifu uliokuwa nao anakutia nguvu ili uweze kwenda mbele. Sikiliza, hata kama Krismasi ya leo hauna chakula nyumbani kwako, kamata watoto wako wapeleke ndani, pika zako ugali, weka na dagaa za Mwanza, kula, alafu fungua tenzi namba 5, imba jina lake Yesu tamu, ukijua kesho Bwana atakupa. Acha kutangaza ya kwamba unajua mimi sina hata chakula leo nyumbani kwangu, unajua mimi watoto wangu ikifika muda wa kula unawasukuma watoto wako kwa jirani, nendeni mkale, unajua leo kwangu nimepika ugali hakuna wali, nendeni kwa jirani mkale. Afu watoto wakirudi unawauliza walikuwa wamewapa chakula, wanakuambia tulipoenda kula walikuwa wanatufinya mikono tusile vizuri, na wewe unasema japokuwa mmefinywa mikono lakini wanangu mmeshiba. Hapana, tusimdhalilishe Yesu wetu. Kwa hivyo kamata watoto wako, weka ndani, waambie watoto wangu, we tunakula ugali waseme na dagaa wa Mwanza, alafu mniombee katika mwaka mpya Mungu atafungua milango ya baraka, tutapata pesa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi watoto wako hawana nguo, kamata hiyo hiyo kaptula ambayo uliikata kwa shoka na jembe, ambayo mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, mvalishe hiyo hiyo, afu mwambie mwanangu, tulia hapa, kesho Mungu wa mbinguni atatupa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyo ndiye mtu ambaye amembeba mshauri wa ajabu ndani yake. Acha kutiatia huruma kwa watu. Amen. Mbele yao wanakuhurumia, wanasema maskini ya Mungu, pole mpendwa, lakini Mungu akutie nguvu. Lakini ndani ya moyo wanasema na bado ngoja yabane vizuri. Mbele ya macho yako anakuambia mpendwa, hata Ayubu alipitia mapito haya, lakini alivumilia akashinda majaribu haya. Na wewe mpendwa, vumilia. Kimoyomoyo wanasema hivi, na bado dozi ishuke juu ya dozi, si unajifanyaga unaomba. Hao ndio wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karne tulionayo, narudia tena, ni karne ya kumpenda kila mtu, lakini si kumwamini kila mtu. Huyo huyo wa rafiki yako wa karibu unayemuona ya kwamba ndiye rafiki wa kufa na kuzikana, kesho anaweza akageuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia habari Za mtu mmoja ambaye anaitwa mshauri wa ajabu, ambaye ukimruhusu aachilie ushauri kwako, hatakushauri ushauri wa kuangamia. Atakwambia ukipotea na kuanguka dhambini, yeye atakwambia mwanangu, rudi, ninakupenda. Lakini mwanadamu ukianguka kidogo, anaenda kukusema, anasema tulisema, alijifanya mlokole, kiko wapi sasa? Alijifanya anaenda kanisani, sasa kiko wapi? Oh, lakini Yesu ukianguka mara moja anakuambia mwanangu, simama, usianguke tena. Anakupa na Roho Mtakatifu wa kukutia nguvu ili usianguke tena. Oh, mshauri wa ajabu, ukitembea naye na ukamruhusu yeye akushauri katikati ya changamoto ambapo unapita, mbele yako unaona kama kuna giza, nyuma yako unaona kama kuna giza, yeye anakuambia mwanangu, nenda kafungue Zaburi 23, alafu nenda kasome hapo. Unapofungua Zaburi 23 unakuta imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Oh, unatiwa nguvu tena, unasema yeye ni mchungaji wangu, nitainuka, nitasonga mbele. Wakati wanadamu wanakupiga vita kwenye huduma unayoifanya, hawakuoni kama unafanya, mwendee mshauri wa ajabu, mwambie mshauri wa ajabu, ni kweli ninapigwa vita kwenye hii huduma, ninaomba unishauri niweze kusonga mbele. Katikati ya uchungu ndani yako anakuambia mwanangu, inuka, jitie nguvu, maana nimekuambia katika kitabu cha Isaya 43, utakapopita kwenye hayo magumu sitakuacha kamwe, nitakuwa pamoja na wewe. Huyo ndiye ninayempenda, ambaye aliamua kuacha enzi yake mbinguni akashuka kunitafuta mimi niliyokuwa mtenda dhambi, niliyokuwa kule dhambini matopeni, akaamua ashuke duniani, akazaliwa kwenye holi la ng'ombe ili kututafuta sisi. Huyo ndiyo mpende, alafu muamini huyo, msikilize huyo. Hakuna mwanadamu mwenye dayari ya mafanikio yako. Amen. Mafanikio ya mtu yoyote yako kwenye dayari ya Mungu wa mbinguni, ni swala la wakati tu. Amen. Ukiona mambo yamebana, jua ya kwamba ni swala la wakati tu. Leo Yesu anapozaliwa, mwambie Yesu, zaliwa ndani ya moyo wangu, wewe uliye mshauri wa ajabu, unipe nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jambo la tatu na la mwisho ambalo nataka nimalizie leo. Jambo la tatu katika mstari wa 6 anasema yeye huyo aliyozaliwa, anasema Baba wa milele, anasema Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Kusudi la tatu lililomfanya Yesu aje hapa duniani ili ni kuleta amani kwa wale watu waliopoteza amani ndani ya mioyo yao. Haleluya. Yeye akasema nitavaa mwili, nitaenda duniani, kwa sababu najua duniani iko ziki. Duniani kuna watoto wangu watapita katika mambo ya kuumiza. Duniani kuna watu ambao wana kalama kutoka kuzimu ya kuumiza mioyo ya watu na kuwafanya watu waishi bila amani. Yesu alijua duniani kuna watu wana kalama za kuharibu siku za watu. Akalijua hilo, akaamua kuvaa mwili, akaja duniani, akaitwa mfalme wa amani. Lengo lake ni kuleta amani kwako wewe usiyekuwa na amani. Ukijua ya kwamba Yesu ndiye mfalme wa amani, katikati ya mahali ambapo utakuwa umepoteza amani, mfuate mfalme wa amani, mwambie Yesu, katika maisha yangu amani imepotea ndani ya moyo wangu, ninaomba unipe amani. Yeye Mungu mwenye nguvu ataachilia amani kwako na utatembea na amani ndani ya moyo wako. Pengine umekuja kwenye ibada ya siku ya leo, ulipotoka huko hakuna amani. Yaani umekuja kwenye ibada hii ili tu upoteze muda, ili walau moyo wako uwe na amani kidogo. Lakini cha ajabu, kila ukikaa kuitafuta amani, amani hakuna. Ngoja nikwambie, amani iliyopotea inapatikana kwa Yesu peke yake. Amani iliyopotea kwenye familia yako inapatikana kwa Yesu peke yake. Haijalishi amani imepotea kazini kwako, amani ya kweli mpendwa inapatikana kwa Yesu peke yake. Haijalishi amani imepotea kwenye ndoa yako, Mwambie Yesu, ni kweli nimebeba gunia la misumari pasipo kujua, ni kweli nimepanda gari la mkaa pasipo kujua, muda wowote linanichafua, muda wowote gunia la misumari linanilemea, amani imekosekana. Mwambie Bwana, siku ya leo najua umezaliwa mfalme wa amani, achilia amani kwenye ndoa yangu. Oh, yamkini umekuja kwenye ibada hii, kuna watu waliumiza moyo wako, na umekuja kwenye ibada, ukimwangalia yule jirani yako aliyekuumiza moyo wako, unaona kama kuna Lucifer kaja kanisani. Ukiangalia lile wigi aliyolivaa, unaona ni kama yale mapembe ya shetani ndio yameinuka. Akiinua kinywa chake akisema amina, unaona kama shetani katabasamu. Ngoja nikwambie, katika Krismasi ya leo, mwambie Yesu, mfalme wa amani, ingia ndani ya moyo wangu, ondoa kila nilivyovibeba vya kuumiza, alafu weka amani ndani ya moyo wangu niweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, safari tulionayo bado ndefu. Kwa nini ubebe watu ndani ya moyo? Amen. Tunaelekea kufunga mwaka. Mwambie mfalme wa amani, achilia amani ndani ya moyo wangu. Sikiliza, ni kweli kuna mambo mengine ambayo unaweza ukapitia ya kukosesha amani kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati unaweza ukapitia amani ikakosekana kabisa ndani ya moyo wako, lakini nataka nikwambie, katika nyakati hizo za kupoteza amani, mfuate mfalme wa amani. Mwambie Baba, najua amani ya pekee, amani ya kutosha inapatikana kwako, naomba uachilie amani ndani ya moyo wangu. Sikiliza, unapo watu wanaugua magonjwa ya ajabu, unapoona mtu anateseka na shida ya vidonda vya tumbo, unapomwona mtu anakufa ghafla kwa ugonjwa wa presha, ni kwa sababu amani ndani ya moyo wake imeondoka. Sikiliza, amani haipatikani kwa kulipiza kisasi kama ulivyokusudia. Amani haipatikani kwa kuacha kumsemesha huyo uliyokorofishana naye. Amani haipatikani kwa kumsema vibaya huyo aliyekukosea. Amani inapatikana kwa kuruhusu ndani ya moyo wako kusamehe na kuachilia, alafu kumwambia mfalme wa amani, ingia ndani yangu, uzaliwe kwangu upya, uachilie amani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndiyo amani pekee. Usikubali kusherehekea sikukuu ndani ya moyo wako ukiwa huna amani. Mwambie mfalme wa amani, achilia amani ndani ya moyo wangu. Yeye akiachilia amani, amani yake ni ya kudumu, itadumu ndani ya moyo wako, na utatembea na Yesu na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maisha yako yatakuwa na amani, maisha yako yatainuliwa na utashangaa mambo yako yaliyokuwa yamekwama yanaanza kunyoka. Kwa nini? Umeruhusu mfalme wa amani aingie ndani yako, alete amani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu alibariki neno lake.